الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. أما بعد، فلا ريب أن ذكر الله ودعاه وخير ما أمضيت فيه الأوقات وصرفت فيه الأنفاس، وأفضل ما تقرب به العبد إلى ربه سبحانه وتعالى، وهو مفتاح لكل خير يناله العبد في الدنيا والآخرة. فمتى أعطى الله العبد هذا المفتاح فقد أراد أن يفتح له، ومتى أضله بقي باب الخير مرتجى دونه، فيبقى مضطرب القلب مشوش الفوائد مشت الفكر كثير القلق ضعيف الهمة والإرادة. أما إذا كان محافظا على ذكر الله ودعائه وكثرة اللجأ إليه فإن قلبه يكون مطمئنا بذكره لربه. قال الله تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahibba fil Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni lazima Turudishe shukrani kwa Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia tena kukutana katika Ijumaa iliyokuwa tofauti na Ijumaa iliyopita. Vile vile tunarudisha shukrani kwa Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kuwa katika masiku matukufu, masiku ya Ramadhan, ikiwa tumebakisha masiku machache kuiaga au kumwaga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni lazima turudishe shukrani kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ndiyo yeye aliyotupatia sisi nguvu, iman, subra na miongoni mwa neema kuanzia tulipoanza mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka pale tulipofika sasa. Vile vile lazima turudishe shukrani kwa Allah tabaraka wa taala kwa neema ya Uislamu, kwa sababu neema hii alipatiwa peke yake yule mwenye imani na aliyejaliwa kuwa katika dini ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ambayo ni dini ya Mwenyezi Mungu, ambayo dini ambayo peke yake Allah tabaraka wa taala ataenda kuihesabu tutapokuwa tumefika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Neema ya Uislamu ni neema aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na neema hii vile vile akaifikisha kwa umma Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye dini hii imekuja ikatufikia sisi na haikutufikia ila Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alienda kupambana katika Uislamu, akateremshiwa Qur'an, akawa na hadithi katika kifua chake, ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akafikishiwa dini hii iliyopendwa na Allah tabaraka wa taala, ndiyo ikatufikia sisi Waislamu wa sasa. Waislamu, katika neema miongoni mwa neema ambazo Allah tabaraka wa taala alienda kumneemesha mwanaadam katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika harakati ambazo Allah tabaraka wa taala ameenda kuijalia kwa Muislamu, sifa moja iliyopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni sifa ya kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ndipo Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake, ala, jueni, bidhikrillah, kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala, tatma'innul qulub, nyoyo huenda kutulia. Na hili ni swala kuu ambalo limepatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waislamu walienda kupatiwa neema, neema ya Qur'an, neema ya Uislamu, neema ya subra. Kisha Allah tabaraka wa taala akaenda kutuhusia sisi Waislamu tuenda kutukamtaje kwa wingi. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, hili ni jambo moja ambalo limepatikana katika mwezi mtukufu ambapo Waislamu walienda kupatiwa neema, neema ya kumtaja Allah tabaraka wa taala kuanzia ulipoamka asubuhi hadi ulipoenda kufungua saumu yako, ulipokuwa ulimu wako unamtaja Allah tabaraka wa taala, yale ndiyo yaliyokufanya wewe Muislamu ukaenda kuepukana na maasiya. Lile jambo la kumtaja Allah tabaraka wa taala kuanzia mwezi ulipoanza, moyo wako ulienda kutulia, na ulipoenda kutulia moyo wako, saumu yako ulienda kuifunga inavyostahili, na saumu yako ilipoenda kustahili kufungwa kulingana na imani ya Allah tabaraka wa taala kukupatia wewe mwanaadam, ndiyo amali yetu ile ya saumu. Allah tabaraka wa taala huenda ndiyo njia mojawapo ya kufanya amali ile ya saumu kwenda kutakabaliwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hili ni suala ambalo limepatikana sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, jueni kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala kuna faida.
Na faida inayopatikana katika kumtaja Allah tabaraka wa taala, ndipo mwanaadam mioyo yake au mioyo yao yanaenda kutulia kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale panapatikana amali nyingine, kupatikana kwa wingi swala, kupatikana kwa wingi ibada, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema kutiba alaikumus siyam, mumefaradhiwa nyinyi saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhiwa wale waliopita kabla yenu. Lengo kuu la Allah tabaraka wa taala kutupatia subra katika kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, lengo moja Allah anasema la'allakum tattaqun, huenda katika nyoyo zenu ukapatikana nini? Ukapatikana uchaji Mungu. Na uchaji Mungu ndiyo sifa mojawapo ambayo itamfanya mwanaadam aiende kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala, pale ambapo Allah tabaraka wa taala atawaita wale waliofanya amali njema katika ulimwengu, wale waliokithirisha ibada katika ulimwengu, wale waliofanya swala ni bora kwao kuliko mambo mengine, wale walienda kuepuka mambo ambayo yanaenda kuharibu saumu zao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa tukiangalia kipengele hiki cha kumtaja Allah tabaraka wa taala ni kipengele mojawapo cha kutuliza imani ya mwanaadamu, ni kipengele mojawapo cha kutuliza fikra za mwanadamu, kuhakikisha ya kwamba ibada zake zinafanywa inavyostahili kufanywa na saumu yake Allah tabaraka wa taala inaenda kufungwa inavyostahili, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema katika amali zote ambazo Allah tabaraka wa taala ameenda kuzifaradhisha kwa Waislamu ni ibada moja peke yake ambayo ataenda kuilipa mwenyewe, ambayo ni ibada ya saumu. Kwa Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawahimiza Waislamu waende wakakithirisha kumtaja Allah tabaraka wa taala. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha marartum bi riyadil janna, munapopita katika mabirika ya pepo, fartau, basi simameni mutulie katika vikao vile, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndiyo anapenda vikao vile. Na katika kumtaja Allah tabaraka wa taala ndiyo huenda tukapata amal zetu kutakabaliwa na Allah tabaraka wa taala. Ni jinsi gani ambavyo tutaenda kumtaja Allah tabaraka wa taala katika maisha yetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, idha marartum biriyadil janna, munapopita katika mabirika ya nini? Ya pepo, fartau, basi tulieni. Qalu, masahaba radhiallahu anhu walikuwa kulingana na maisha yao wanapenda kuuliza maswali sana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaambia idha marartum biriyadil janna fartau, munapofika au munapoelekea au unapopata ya kwamba mahali pana mabirika ya nini? Mabirika ya pepo, fartau, basi tulieni. Sahaba radhiallahu anhum walikuwa wanapenda kuuliza maswali sana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad, hili birika la pepo ni birika la aina gani? Wama riyadul janna. Masahaba radhiallahu anhum wanamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama riyadul janna ya Rasulallah, na haya mabirika ya pepo ni mabirika ya aina gani ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia hilqu dhikr, ni vikao ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatajwa. Hiki au hili ndio birika la pepo ambayo linapatikana katika dunia.
Fa inna lillahi ta'ala, hakika Allah tabaraka wa taala, sayaratin min almalaika, ana malaika wengi, yatlubuna hilku dhikr, wanapenda vikao ambavyo Mwenyezi Mungu anatajwa. Fa idha atau alaihim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, mnapoviendea au mnapoyaendea mabirika ya pepo, haku bihim, basi tulieni, tulieni pale ili mupate baraka au mupate faida za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwende mkapate faida za Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba sisi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, ya Abi Musa al-Ash'ari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala mathalu alladhi yadhkuru rabbah, yule yeyote Muislamu yeyote ambaye ana imani, ambaye anamtaja Allah tabaraka wa taala, walladhi la yadhkuru rabbahu, na yule ambaye hamtaji Allah tabaraka wa taala, mathalul hayyi wal mayyit, mtu huyu au Muislamu huyu amefananishwa na mtu aliyekufa na mtu ambaye ako hai. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, mathalu alladhi, mfano ya mtu ambaye yadhkuru rabbahu, anamtaja Allah tabaraka wa taala. Ulimi wako unakithirisha kumtaja Allah tabaraka wa taala, kuleta dhikri, kuleta istighfar unapoamka kuanzia asubuhi hadi jioni. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingana na faida zake anasema, mathalu alladhi, mfano wa Muislamu ambaye yadhkuru rabbahu, anamtaja Allah tabaraka wa taala, walladhi, na mtu ambaye la yadhkuru rabbahu, amtaji Allah tabaraka wa taala, mathalul hayyi wal mayyit, ni kama mfano wa mtu aliyekuwa hai na mfano wa mtu ambaye amekufa. Kwa utukiridhisheni istighfar na kumtaja Allah tabaraka wa taala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndipo tutaenda kupendwa na Allah tabaraka wa taala, na akitufikisha mbele yake, basi Allah tabaraka wa taala ataenda kutufikisha na kutuingiza katika pepo yake iliyoandaliwa wacha Mungu katika dunia hii. Lakad thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam, vile vile thubutu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama fi sha'bi al-iman lilbayhaqi walhilyati li abi Na'im min hadith ummi al-mu'minin Aisha radhiyallahu anha annahu qala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam vile vile akiwahusia Waislamu kuhusiana na suala la kumtaja Allah tabaraka wa taala, anasema ma min sa'atin tamurru ibn adam, hakuna saa yoyote ambaye mwanaadamu itampitia katika ulimwengu, la yadhkuru Allah ta'ala, asimtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fiha, katika saa hiyo, illa tahassara alaiha yawma alqiyama, hakika binadamu yule ataenda kupata hasara atakapofika na kusimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anapenda kutajwa, na tutakapoenda kumtaja Allah tabaraka wa taala ndiyo Muislamu huenda kuneemeshwa, Muislamu huenda akaongezewa faida, Muislamu huenda akapata thawabu kwa sababu anaenda kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kumtaja Allah ni miongoni mwa faida ambazo humpelekea Muislamu kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala, kulingana na faida ambazo hizi ambazo wanadamu huenda wakazipata. Faida ya kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ala unabbiukum bi khairi a'malikum, je, siwaonyesheni nini au kuwa angaliazieni nyinyi kuhusiana na amali bora, wa azkaha inda malikikum, na iliyotakaswa mbele ya mfalme wenu ambayo ni Allah tabaraka wa taala, wa arfa'aha, na kitendo kinachonyanyushwa mbele ya dunia au katika dunia, fi darajatikum, Katika kumnyanyua mwanaadamu. Wa khairun lakum, na bora kwenu nyinyi, min infaqi dhahabi wal waraqi, katika kutoa miongoni mwa madini ambazo ni dhahabu. Wa khairun lakum, na bora kwenu nyinyi, min an talqau aduwakum fatadribu a'nakahum wa yadribu a'nakakum. Qalu, akasema bala ya Rasulullah, hatujui miongoni mwa kheri hizi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kitu ambacho kitawanyanyua nyinyi daraja mufike katika a'la darajat katika ulimwengu, na wakati mtakapoenda kupambana na Allah tabaraka wa taala, na kitu ambacho kitawapatia nyinyi au kitawatakasa nyinyi kulingana na mfalme wenu, wa arfa'aha fi darajatikum. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, dhikrullah, ni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Utakapoenda kumtaja Allah tabaraka wa taala, ina maana viwiliwili vyetu huenda vikahuishwa. Hiyo ndiyo miongoni mwa faida, na kuhuishwa kwake ni kuhuishwa kupatia faida ya neema ya afya, na kuhuishwa kiwiliwili huenda kupatiwa neema na Allah tabaraka wa taala, kumjua yeye peke yake ambaye yeye amekuumba wewe, na yeye peke yake ataenda kukuweka mbele ya Allah tabaraka wa taala na akakutie katika pepo ambayo pepo yenyewe imeandaliwa peke yake wale waliomcha Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, waman ya'shu an dhikri rahman, na yoyote ambaye ataenda kupuza utajo wa Mwenyezi Mungu, waman ya'shu an dhikri rahman, na yoyote ambaye ataenda kuupuza utajo wa Mwenyezi Mungu, hamtaji Allah tabaraka wa taala, ulimi wake umeenda kufa katika ulimwengu, haleti istighfar katika maisha yake, hamjui Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa hasara ambazo ataenda kuzipata, Allah tabaraka wa taala anasema, waman ya'shu an dhikri rahman, yoyote atakayeenda kupuza utajo wa Allah tabaraka wa taala, nuqayyid lahu shaytanan, nuqayyid lahu shaytanan, Allah tabaraka wa taala huenda akamfungamanisha na sheitani katika ulimwengu. Hiyo ndiyo hasara ya kukosa relationship kati ya mwanaadamu na Allah tabaraka wa taala. Mafungamano yako yakiwa yako chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mafungamano yako huenda yakafungamanishwa na sheitani. Nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, mafungamano yako huenda yakashikanishwa na sheitani, akawa sheitani ndiyo rafiki yako katika ulimwengu. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata katika kumtaja Allah tabaraka wa taala, faida ya kwanza, min fawaidi dhikri llahi alazim annahu yajlibu likalbi dhakir, mwanadamu anayemtaja Allah tabaraka wa taala, likalbi dhakir, katika nyoyo za wale wanaomtaja Allah tabaraka wa taala huingia furaha, alfaraha wassurura, huingia furaha na happiness, waraha na raha katika maisha, wayurithu alqalba sukuna watumaanina. Yoyote atakayeenda kumtaja Allah tabaraka wa taala, faida ya kwanza tunayoipata katika ulimwengu, na vile vile faida hii utaenda kuipata utakapofikishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, nyoyo za Waislamu huenda zikawa na furaha. Tuangalieni katika maisha yetu tulipoenda kumsahau Allah tabaraka wa taala, je, nyoyo zetu zina furaha? Tulipoenda kukosa relationship kati yetu na Allah tabaraka wa taala, maisha yetu yanaenda sawa? Tulipoenda kukosa ufungamano na Allah tabaraka wa taala, uchumi wetu uko sawa?
Tulipoenda kuikosa kuiswali swala yetu inavyostahili kufanya, je, thawabu zetu huenda zikafanywa inavyostahili? Ibada zetu huenda zikaenda sawa? Ukiangalia kulingana na mtazamo wa maisha ya Waislamu, bado hakuna furaha katika maisha ya Waislamu, bado hakuna uchumi mzuri katika maisha ya Waislamu, bado Waislamu wamekosa happiness, bado majumba yetu yana huzuni, bado watoto wetu hawafanikiwi, bado ibada zetu hazijafanya inavyostahili, bado saumu zetu zina mapungufu, bado ibada zetu zimekosa kufanywa inavyostahili, kwa sababu Waislamu wameenda kukosa mtajo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo faida ya kwanza, tukitaka Allah tabaraka wa taala aingize furaha katika nyoyo zetu na maisha yetu yawe ni maisha yenye furaha na uchumi wetu uwe ni uchumi wenye faida na maisha yetu yawe ni maisha yenye kupendeza na fikra zetu ziwe ni fikra zinavyofungamanishwa na mambo bora ya kufanywa katika Uislamu, ni lazima turudi kwa Allah tabaraka wa taala, tumtaje kwa wingi. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Ala, jueni Waislamu, bidhikrillah, kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala, tatma'innul qulub, nyoyo zetu huenda zikatulia. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ambayo Waislamu wataipata pindi ambapo wataenda kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa wingi. Ndipo Allah tabaraka wa taala akasema katika faida hii, alladhina amanu, wale watakaoamini, watatmainnu qulubuhum bidhikrillah, na wakatuliza nyoyo zao kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ala, jueni, bidhikrillah, kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala, tatmainnu alqulub, nyoyo huenda zikatulia. Wa maana kauluhu taala, maana ya tatmainnu alqulub ay yazula ma fiha min qalqin au ittirab. Allah tabaraka wa taala huenda akatoa katika nyoyo za wanaadam misukosuko, huenda akatoa katika nyoyo za wanaadam hasira, huenda akatoa katika fikra za wanaadam mambo yasiyostahili kufanywa, kwa sababu wanadamu wametulia katika kumtaja Allah tabaraka wa taala. Vile vile katika faida ya pili ambayo tunaipata katika kumtaja Allah tabaraka wa taala, bal inna dhikra huwa hayatul qalb, hakika ya kumtaja Allah tabaraka wa taala ndio kuhuishwa kwa moyo. Moyo usiomtaja Allah tabaraka wa taala ni moyo uliokufa hakikatan. Wa huwa qutul qalbi waruh, na kumtaja Allah tabaraka wa taala ndiyo chakula cha moyo na roho. Fa in fakadahu alabdu, kitu hicho kikikosekana kwa mwanaadam, swara bimanzilati aljismi, huondoka katika kiwiliwili cha binadamu. Idha hila bainahu wa baina kutihi fala hayata, hakuna uhai lilqalbi haqiqatan, hakika hakuna uhai kwa mwanaadam illa bidhikri llahi tabaraka wa taala,